Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana imetikisa mji kweli kweli. Inahusiana na kitu ambacho kinamhusu Paula, binti wa KAJALA Masanja, kinamhusu WEMA SEPETU, kinamhusu Harmonize Konde Boy na KAJALA mwenyewe. Ni kwamba mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, kutokana na video ambazo zimesambaa huko mitandaoni muda mfupi tu uliopita kuanzia hivi sasa. Ni kwamba kumekuwepo na video ambazo zinamuonyesha bidada WEMA SEPETU, the Tanzanian sweetheart, mwanadada ambaye anakubalika na almost wa Tanzania wote. Unaweza kuona kama vile mambo yamekuwa kimya hivi, lakini pale ambapo mtu atakapojitokeza na kuanza kumzungumzia vibaya WEMA, hapo ndipo utakapoona Watanzania wanavyocharuka juu ya mwanadada huyo. So ni kwamba ukiachana hilo basi ni kwamba hivi karibuni bwana tuliona kwamba WEMA alikuwaga yuko peke yake sana, yani alikuwa kama vile amejiseparate na mastaa wengine wa kike wa Bongo Flava, wa Bongo Movie by the way, ambao ndio humo ndio tasnia yao of course. So tuliona video ambayo tuliposti, tulizungumzia siku ya juzi, ambapo tuliona WEMA bwana akiwa anawatimua ma celebrity wenzio wa kike ambao walikwenda nyumbani kwake kwenda kumuomba msamaha. Alikuwepo pale Elizabeth Michael Lulu, alikuwepo pale Irene Uwoya, alikuwepo pale KAJALA Masanja, alikuwepo pia Aunty Ezekiel na wengine wengi. Yaani wadada wote wenye majina makubwa wa Bongo Movie walikuwepo nyumbani kwa WEMA, ambapo WEMA aliwatimua kwa kosa kwamba alidai kwamba hakuna mtu ambaye amewaambia waje. Yaani hakupewa taarifa kwamba hawa wataenda kumtembelea nyumbani kwake, kitu ambacho yeye hajapendezwa nacho, hivyo basi akawatimua. Ni moja kati ya video ambayo ili trend sana mitandaoni, lakini baada ya hiyo video kutrend ni kwamba this time around bwana kuna issue nyingine tena imejitokeza kwa WEMA SEPETU, ambapo tumeona kwamba WEMA bwana akiwa amerudisha urafiki, urafiki umeshamiri kati yake yeye na KAJALA Masanja. Mwanadada ambaye HARMONIZE mpaka leo hii bado ana struggle kuhakikisha kwamba anampata, wanarudiana naye, yani wanarudi katika mahusiano yao ya kimapenzi kama ilivyokuwepo hapo awali. So ni kwamba tunafahamu kwamba KAJALA na WEMA bwana walikuwa marafiki tokea zamani. WEMA na KAJALA wamepitia mambo mengi sana, wamesaidiana vitu vingi sana. Kuna muda wakaja wakagombana, kuna muda wakaja wakapatana, kuna muda tena kama vile wakachuniana, lakini sasa hivi tunaona tena wamepatana upya. Na video ambazo zinamuonyesha WEMA na KAJALA baada ya kusambaa huko mitandaoni ni kwamba watu wakaanza kuuliza kwamba je, ina maana kwamba KAJALA ndiye mtu ambaye sasa hivi ametumwa WEMA ndiye mtu ambaye sasa ametumwa na HARMONIZE kwa ajili ya kulegeza mambo kidogo kwa KAJALA ili mambo yawe smooth kwa upande wake yeye HARMONIZE, au vipi? Kwa sababu ni kwamba watu wameona kama vile kwa muda mrefu sana sasa hivi ni muda mrefu sana kiukweli umepita, hatujawahi kumuona kwa muda mrefu sana hatujawahi kuwaona hawa wawili wakiwa pamoja, lakini watu wanadai kwamba kuna maelewano mazuri tu kati ya WEMA na HARMONIZE. Yani WEMA na HARMONIZE ni washikaji by the way, na ni watu ambao wanazungumza vizuri kabisa, na hata tulimuona HARMONIZE katika kipindi cha WEMA SEPETU kile cha Cook with WEMA SEPETU, na hivi karibuni tukaona pia KAJALA naye pia akiwa katika kipindi hicho, na leo tumemwona kwamba KAJALA yuko karibu na WEMA yuko karibu na KAJALA. Watu wanasema kwamba WEMA sasa hivi ndiye aliyetumwa na HARMONIZE kwa lengo la kwenda kuweka mambo sawa ili mradi tu kuwepo na uwezekano wa wawili hao kurudiana. Bwana, mambo hayo. Sasa video hiyo bwana imetrend sana mitandaoni, ambayo inamuonyesha KAJALA akiwa yuko na WEMA, ambapo kuna page bwana zimeandika kuhusiana na kwamba kuna mtu anasema bwana hii ni familia, yani WEMA yuko na KAJALA, yani hawa ni watu kama vile wa familia, ni kama ni ndugu hivi kwa namna moja au nyingine. Lakini Official Mtani bwana amepost akasema kwamba haya sasa hivi kuna mtu hapa ameposti hapa Zuu ameandika kwamba bwana hapo unavyoona hapo WEMA anavyochezea chezea simu anamuonyesha vitu KAJALA, utakuta wanaonyeshana text za HARMONIZE. Lakini pia vile vile bwana Official Mtani naye pia ameposti hiyo afa akasema kwamba bwana tumemtuma WEMA, sasa ngoja tusubirie jibu. Yani sasa hivi bwana ni kwamba HARMONIZE bwana amemtuma WEMA, wanasubiria jibu. Kuna mtu anasema kwamba haya bwana, Nyie kweli mna matatizo sana. Kuna watu wamekuja wamecheka sana kuhusiana na hiyo situation, lakini pia vile vile comment zimekuwa ni nyingi sana. Hata Juma Lokole naye pia amepost amedai kwamba hawa ni familia. Watu sasa huku wamekuja kushuka, wamedondoka comment zao. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana wanaanza kumchuna Wema, akifulia wanamkimbia. Of course inasemekana kwamba sasa hivi bwana Wema Sepetu bwana kuna madili, mambo yake yameanza kunyooka na nini, watu wanasema kwamba watu wameanza kumchuna alafu akifulia wanamkimbia. Kwa mtu mwingine anasema bwana na Mobeto naye pia alikuwa hivyo hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana Wema usirudi ukashoboka kama hawa watu. Kwa mtu mwingine anasema urafiki umerudi tena, hawa hawana muda watagombana tena. Kwa mtu amecheka sana anasema hawa wamerudiana, okay. Kwa mtu anaitwa Johari Mtamiza anasema kwamba bwana naona majibu naona Majizo anaona msanii wake anakosa kiki, anataka amrudishe kinguvu KAJALA kwa Konde. Mambo hayo. Okay, kuna mtu mwingine hapa pia amekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano katika hii video ambayo imepostiwa hapa na Zuu ameandika, kuna comment pia, comment zimekuwa ni nyingi sana kwamba baada ya kuandika caption kwamba inawezekana kwamba Harmonize amemtuma Wema. Kwa mtu mwingine anasema bwana Harmonize si aje tu atafute msichana mwingine. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa Johari 614 amesema kwamba hapo wanaonyeshana matusi ya waja. Hivi ni Wolper au na KAJALA ndio hawapatani? Ameuliza hivyo kwamba Wolper na KAJALA ndio hawapatani. Of course kuna kipindi fulani hivi mambo kidogo watu walikuwa wanasema kwamba Wolper hawapatani na KAJALA. Lakini kuna mtu mwingine anasema da bwana ni kicheko kwa kweli. Kuna mtu amesema bwana KAJALA ndo kwanza hana hata information na huyo mshamba wa Mtwara, ila kama wazungu wanaloga Sara basi kaloga kijana, kapoteza mwelekeo, analilia mapenzi, analilia mapenzi. Alimtongozea KAJALA mwanae wa kipekee kweli. Anaandika hivyo, huyu anakwenda kwa jina la Juu_KYA ameandika hivyo kwamba aweza Harmonize analiliaje mapenzi kwa KAJALA wakati alimtongoza mwanae wa pekee. Tunafahamu kwamba KAJALA ana mtoto mmoja tu, lakini na moja kati ya sababu ambazo zilisababisha Harmonize kuachana na KAJALA ilikuwa kwamba ni kwa sababu Harmonize ilisemekana kwamba alikuwa akimtongoza Paula. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana akina bibi wakiteta jambo, wanaitwa J Kasanda ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba wakina bibi, yani Wema na KAJALA ni wakina bibi wakiwa wanateta jambo. Mambo hayo. Hivyo ndivyo hali ilivyo huko mitandaoni, hali imekuwa tete. Watu wameona kwamba urafiki wa Wema na KAJALA kurudi ni kutokana na kwamba inasemekana kwamba Wema atatumika kiurahisi kabisa na Harmonize kwa ajili ya kumkomvisi KAJALA arudi kwa Harmonize, kwa sababu tunaona kwamba kwa muda mrefu sana KAJALA hatujamuona akiwa na rafiki yoyote yule publicly, yani hatujawahi kufahamu kwamba KAJALA ana rafiki na rafiki yake ni nani. Lakini sasa hivi hapa ndio tumeona ghafla tu kwamba amekuwa na ushikaji wa karibu na WEMA SEPETU. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.